Lengwe, umeshindwa kumleta mtoto wako kisa yule mgeni. Sasa sikia, naenda kumleta huyo huyo mgeni hapa. Kazi ndogo tu.
We kijana, njoo hapa. Hivi we ni nani kwenye hichi kijiji mpaka unapita bila kutusalimia?
Na unajivunia nini hasa we kijana?
Kwani nyie akina nani? Alafu salamu haina mwanzilishi. Hata nyie mngenisalimia tu.
Kumbe we kiburi eh? Unajeuri eh? Aya, nenda, tutaona.
Nafikiri hautujui vizuri we kijana.
Michoro tu hiyo.
Jeuri yako imekuponza.
Babu. Babu.
Mbona uko busy sana? Nini shida?
Babu, mimi nimepata mchumba kutoka mjini. Ameniambia kwamba anataka kunioa na amesema kwamba nikwambie siku yote atakuja hapa.
Ni jambo jema. Kama anakuja mwambie aje.
Aya, sawa babu, nitamwambia. Asante.
Nadhani sisi tushawa vya kutosha. Kama mnavyojua, kuna leo na kesho. Inatakiwa kila mtu apate mlisi wa kulisi mikoba yake. Leo tupo, kesho hatupo. Inatakiwa tupate watu wakakamavu na imara watakaoweza kuifanya hii kazi kwa umakini. Nadhani mmenielewa.
Mwenyekiti, tutaishi hivi mpaka lini? Kakaangu amekuta kwenye mazingira ya kutatanisha akiwa amefariki, na sio hivyo tu, mpaka wanakijiji wengine bado wanakufa. Hatuelewi nini kinaendelea. Tutaishi hivi mpaka lini mwenyekiti?
Hili jambo Tunalifanyia uchunguzi na nikutoe wasiwasi kuwa tutalishughulikia.
Fanyeni hivyo jamani. Si ndo tunaopata tabu eti.
Sawa, fanya hivi, nenda nyumbani, tutalishughulikia.
Babu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu, karibu sana.
Asante. Asante.
Sofia, ingia ndani umpe mwenzio kiti akalie. Sofia, eh?
Babu, huyu ndo mtu niliokuwa nakwambia. Kwa hiyo amekuja anataka kuongea na wewe.
Aha. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli tumekaa na mwenzangu hapa tukakubaliana kuoana. Nikaona sio vyema tuishie huko. Ni bora nije kwa wazazi wake. Mniruhusu nimuoe kama mtojali.
Ah, sawa. Siwezi kukaa peke yangu mpaka atakapofanya kikao na baba yake, ndipo takurudishia majibu.
Kwani itachukua muda gani kunirudishia hayo majibu?
Tupe kama wiki moja hivi.
Ah, babu, wiki moja. Lakini si atakuwa anakaa hapa hapa.
Ndiyo, atakuwa anakaa hapa hapa.
Hani, mbona kama una wasiwasi?
Unajua mimi sikuamini kama utakuja. Nilijua unanidanganya.
Mimi ni mtu nayesimamia msimamo yangu bwana.
Nimekuja na mjukuu wangu hapa ili tufanye kikao kinachomhusu yeye.
Kikao chenyewe kinahusiana na nini?
Mimi sitasema sana, ngoja aseme yeye mwenyewe.
Ah, baba, mimi nimepata mchumba kutoka mjini, anataka kunioa. Tumekuja kuongea na wewe ili mnipe ridhaa ya mimi kuolewa niende kwangu.
Haiwezekani. Nilishakwambia wewe ndio utakuwa mlisi wa kila kitu ambacho ni cha kwangu. Sasa inakuwaje unataka kuolewa?
Mlisi wa kila kitu chako? Yaani mimi nikae hapa leo naangalia vitu vyako nishindwe mimi kwenda kuolewa. Mimi nataka kuolewa, utake usitake mimi naolewa.
Kweli kabisa. Imani yako ya kishirikina wewe ndio nataka kumshirikisha na mwanao.
Baba, hivi unajua hivi vitu vinanisaidia kwa kiasi gani? Haya mafanikio yote tunayoyaona hapa ni kwa sababu ya hivyo vitu. Ninaposema mtoto wangu halisi, ninamaanisha hivi babu, nataka mimi niliwe, niuawe kwa sababu ya mtoto wangu?
Uliwe?
Baba, mwanangu, hili swala linakaa ugumu kidogo, hivyo hamwezi kuelewa. Naombeni mnisaidie chonde chonde.
Hakuna, nakupa siku mbili za kufikiria. Twende mjukuu wangu.
Nadhani kikao cha mwisho tulizungumza kwamba kila mtu anatakiwa apate mlisi. Naona mimi tayari nishakuja na kijana wangu Gentleman Aplinanda. Naona na wewe umekuja na binti yako. We Chilengwe vipi? Mbona sikuelewi?
Mkuu, nimejaribu kila njia ninayoweza, lakini imeshindikana. Hivi punde mtoto anaenda kuolewa, sijui hata nifanyeje.
Haiwezekani. Inabidi mtoto wako alisi uchawi. Au chagua moja. Alisi uchawi au tumfanye msukule.
La sivyo nikuue wewe mwenyewe.
Mkuu, naomba mnisaidie. Kuniua, naomba msiniue. Mnisaidie kwa namna nyingine.
Si cha kukusaidia. Kwenye kikao kingine uje na binti yako hapa, la sivyo utatuona wabaya.
Mwenyekiti, mimi nimechoka na maswala. Kila siku watu wanakufa, hamna chochote mnachoshughulika nacho. Sasa hivi nimetoka kuona mdogo wangu anakufa na hamna chochote mnachoshughulika nacho. Naenda kumzika mdogo wangu, ile nitakachokufanya mtaona wenyewe.
Ah, sikia.
Ya nini? Mimi nimechoka na maneno yenu.
Yaani hili jambo limekuwa too much.
Unajua nini baby? Naona kama siku zinakawia kufika hivi. Yaani nilikuwa natamani ikiwezekana hata leo nikuwe kwa kweli nikubebe
Jamani, kipenzi kweli?
sana.
Haya basi tulale.
Mi siwezi nikalala kama sijavaa kitu changu hivi.
Kitu gani hicho jamani?
Subiria. Kitu chenyewe hiki hapa.
Kinamaanisha nini hicho?
Ni siri nzito. Ila kuna siku moja nitakwambia.
Basi vaa tulale.
Hayo ndo maneno baby.
Lengwe, umeshindwa kumleta mtoto wako kisa yule mgeni. Sasa sikia, naenda kumleta huyo huyo mgeni hapa. Kazi ndogo tu.
Jua una hasira kwa kile ambacho kilitokea, lakini mi kama baba yako nimelizia kabisa uolewe na ukaishi kwa amani kabisa, kwa sababu nimeona nikiendelea kuzuia nitakuletea madhara mengine. Sawa mwanangu?
Kweli baba?
Ndio, na nimekuletea hii soda unywe upoze koo.
Habari za saizi jamani.
Mbaya bwana, pole bwana.
Samahani. Mwenyekiti, kuna nini hapa?
Hapa kuna msiba, Sofia amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Haiwezekani.